And of course hapa ndo sehemu pekee ya kupata zile infotainment, habari za kiburudani, na sisi kazi yetu ndio hiyo wenzako.
Yeah.
Hatuna shughuli yoyote hapa mjini tajiri.
We born to do this here. Tumezaliwa kuifanya hii.
Na ndio maana tuko na Azam, na sisi hatutaki wewe ukose burudani, kwa sababu kupitia kisimbuzi cha Azam TV burudani ziko za kutosha pale.
Yeah.
Nimekuambia kuhusiana na chaneli za wanyama, basi zimemwagika pale. Kuhusiana na chaneli za Kung Fu, wanangu mnaopenda kurusha mateke kama mimi, kupenda penda mangumi, ugomvi nini, tunakutana zetu pale, kwa sababu kuna makomfu manini, vitu viko shazi. Wanapenda kama sisi pia mambo yapo pale. Wanaopenda michezo, kwa maana kwamba wanaopenda kuangalia mipira, basi pale ndo nyumbani kabisa, kwa sababu wenzako tunaangalia La Liga ya Kinyamwezi kabisa, kumwangalia Barcelona, kumwangalia Real Madrid, kumwangalia sijui Atletico, sijui Real Sociedad, huko ndo nyumbani kwetu kabisa. Tunaopenda kuangalia ligi ya Bongo pia Azam wametufikia. Asa utaki kitu gani washikaji zangu ambacho unakikosa kupitia kisimbuzi cha Azam TV? Changamka, muda ni sasa ujue.
Yeah, kiwashe mwanangu, kwa sababu mwezi wa 4 tayari umeshabeba burudani za kutosha moto moto za soka ndani ya Azam TV, lakini pia unaweza kukiwasha kupitia visimbuzi vyetu vyote vya Azam TV, lakini bila kusahau Azam TV Max ambayo inakupa burudani kiganjani kwako. Kuna games za kutosha ambazo washikaji wengi wameshuhudia kuanzia tarehe 1 tangu mwezi huu uanze. Nazungumzia mwezi wa 4 ambapo kuna CAF Champions League kama kaa mechi za mtoano mzunguko wa kwanza na wa pili, watu wameshuhudia kama kaa mpaka tarehe 8 hivi kesho kutwa watu watashuhudia games za kutosha. CAF Federation Cup kama kawaida pia mechi za mtoano mzunguko wa kwanza na wa pili tarehe ya 2 mpaka tarehe ya 9, hapo watu wataenjoy soka la kutosha. NBC Premier League kama kawa Premier League nazungumzia Azam FC watakutana na Yanga tarehe 10 ya mwezi wa April mwaka 2025 versus Veteran League kama kawa tarehe 13 mpaka tarehe 15 games zitakuwa za mfululizo tu. Kuanzia tarehe 13 Yanga anakutana na Kibada, tarehe 14 Yanga anakutana Simba anakutana na Kibada, kumradhi. Tarehe 14 Yanga anakutana na Buguruni, lakini pia tarehe 15 Ilala anakutana na Azam kama kawa kwenye hatua ya robo finali ya CRDB Federation Cup tarehe 11 na 13 April utashuhudia pia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV big matches kama kaa. Ligi za kimataifa unazungumzia Saudi Pro League, hapa ndo mahala pake, utashuhudia washikaji wanaitwa Al Ahly pamoja na Al Ittihad tarehe 4 hapo. Tarehe 12 Bayern Munich wanamenyana na washikaji Borussia Dortmund kama kaa kupitia Bundesliga. Serie A ni aje ni vipi, pia utashuhudia live SS Lazio akikutana na AS Roma kama kaa tarehe 13 ya mwezi Aprili. Moto wa burudani umeshawaka na huwezi kuzimika hapa. Lipia mapema kisimbuzi chako usikose burudani hii pendwa kutoka Azam TV. Furahia soka mubashara pia kupitia visimbuzi vyetu vya Azam TV Max kwa burudani kiganjani mwako kiwashe.
Bana, kinawashika vizuri kabisa. Ni time ya off air of course.
Yeah.
Hapa wenzako tunazungumza vitu shazi. Sasa kwa sababu tunaelekea pia kwenye mchongo wa maskani kuu, so off air kidogo inakuwa imejikita zaidi kuzungumzia masuala ya hip hop.
Mambo ya special education.
Mambo ya kujikita au tumedumbukia.
Au umejisimika pale sharp kama mkuki hivi.
Kudadadeki. So leo pia tuko na Black Ninja, moja ya producers bora kabisa wa hip hop, lakini pia tutapiga story baadaye baadaye na Bosho Ninja, lakini pia kwa sababu kama jana vile ambavyo tulifanya kwenye throwback zile za brothers ambao walipita kwenye dakika 10 za maangamizi, ndivyo ambavyo tutafanya leo.
Dakika 10, yeah.
Leo unataka kujua hata kuwepo nani, basi endelea kuisikiza East Africa kwa sababu mchongo wenyewe ndio unafuata saa hii hapa, au vipi washikaji zangu?
Yeah.
Black Ninja tumepiga naye mastori mengi sana, lakini pia moja kitu ambacho yeye imebidi akizungumzie ni platform ya dakika 10.
Yeah, kama kawa, it's normal as usual kwa sababu ni chimbo ambalo limeibua vipaji vingi sana kwenye masuala ya rap ama hip hop Tanzania.
For sure.
Kutokea BBC nazungumzia Boom Bap Clinic once again, anaitwa Black Ninja, anazungumziaje hii platform ya dakika 10 za maangamizi kwa upande wake?
Kwangu mimi naweza nikaiweka kama kijengo. Tunaposema kijengo cha MC kujipatia adhira yake na kuweza kusikika zaidi. Kwa hiyo dakika 10 za maangamizi imekuwa ni kama egemeo kwa MC wa hip hop kuweza kusikika zaidi na kupata adhira zaidi na kuongeza wafuasi zaidi. Kwa hiyo kuna wasanii ambao huenda ni kwamba jamii isingewatambua bila dakika 10 za maangamizi. Kweli kwamba wangeenda wenyewe, lakini wameenda zaidi na jamii imewajua zaidi kupitia dakika 10 za maangamizi. Kwa hiyo lazima tuliweke sawa na lazima pia dakika 10 za maangamizi ibaki kule, kwamba ibaki katika kuendelea kushika zile tunasema nguzo za kwamba tunapata MC mkali ambaye anasikika na anaweza kuenda zaidi, kwa sababu dakika 10 za maangamizi zipo kama sehemu ya kuweza kumsafirisha yule MC na kuweza kupata adhira yake, kwa sababu tunasema ni ina Frequency baina ya MC na hadhira. Kwa hiyo lazima tuipe heshima yake dakika 10 za maangamizi. Kwa sisi ambao tupo katika utamaduni wa hip hop tunasema kwamba ni amani sana.
Si ndio? Sasa kwenye utamaduni wa hip hop wameipitisha dakika 10 za maangamizi na kwao ni amani sana.
Habari sana, nimesikia darasa hapo linachambuliwa pia kwa sababu Black Ninja ni mwadhiri wa haya masuala ya hip hop pia, msijisaulishe.
Si ndio?
Kwa upande wake ametuambia hii platform ina uzito gani kwa watu ambao wamepita hapa au kwa wale ambao pia wanatamani kupita hapa. Lakini jana tulizungumza, kuna zipo nyingi ambazo zimefanyika hapa na kila mmoja akawa na ile favorite ya kwake, kwa maana dakika 10 za maangamizi ambayo yeye binafsi ilimvutia. So Black Ninja anatuambia kwa upande wake ni ipi ambayo ilimvutia zaidi.
Mtu aliangamiza zaidi kwenye dakika 10 za maangamizi. Mimi naweza nimeanza muda mrefu kuzifuatilia toka zinaanza mpaka hapa tulipofika, ila kiukweli mimi nimefurahishwa sana na Nyenza MC. Katika wasanii ambao mimi ni mwenyewe na wakubali sana sana ni Nyenza MC na Duga Mawe. Kwa lazima niwataje tu wote wawili, sikutaka nimtaje mmoja kwa sababu Nyenza MC, Duga Mawe. I say dakika 10 za maangamizi za Nyenza sio mchezo, ni darasa kubwa sana, kubwa mno. Nyenza ni mwanafalsafa mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo Nyenza MC na dakika 10 zake ni kwamba kwangu mimi zimekuwa ni za maangamizi zaidi. Kwa hiyo hilo.
Black Ninja anatuambia kwamba Nyenza MC kwake yeye alikalisha sana, alifanya noma ama ni aje?
Yeah.
Sasa kwa washikaji zetu ambao hawakumsikia Nyenza MC kile ambacho alikifanya, unaruhusiwa kwenda kucheki kwenye YouTube ya EastAfricaRadio kwa sababu dakika 10 za maangamizi full yote ya Nyenza MC inapatikana pale. Lakini hapa sasa hivi kupitia Planet Bongo, ikiwapendeza washikaji zangu, labda tuwasikilizishe kidogo kile ambacho alikifanya kwa ufupi.
Hey. Kionjo.
Basi Nyenza alifanya hivi mwenzenu.
Ko wapi? Wengine hata walishatangulia. Upendo umepaki na moyo unaberia. Kosa litoke wapi kama hakuna sheria? Kumbukumbu ni hisa, ukizibakiza usije kujikamilisha kwa kujimaliza. Mwisho useme ni kipi ulichobakiza, kumbe ni vingi tu umeshindwa kuvimaliza. Zingatia mlo kamili jamaa, afya ikiwa njema ndo utasaka chapaa. Wala hautakiwi kula kufuata saa, ni vyema uwe unakula kufuata njaa. Unapenda kula ushibe ukiwa na njaa, ila ukikosa chakula usiibe kisa njaa. Usile chochote cha madhara kisa njaa, ila kula chote kama hakuna anayesafa njaa. Hewa ni dibaji kuwa kuna uumbaji, kupewa hitaji huwa hakuna idadi. Uelewa unahitaji stadi, kuelewa kipaji kunahitaji kipaji.
Da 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 da.
Huwezi kuona kipaji afu uelewe kipaji, haiwezekani.
Anakwambia inabidi uelewe kwamba sio lazima ule kwa kuzingatia muda, inabidi ule kwa sababu una njaa.
Hey. Ehe. Mambo ya saa tena afu una njaa. Kuna mtu anakuambia ikifika saa 6 inabidi upige msosi.
Muda wa kula, njaa imekuuma.
Zingatia njaa yako.
That's Nyenza MC, ladies and gentlemen, brothers and sisters.
Yeah.
Hii ni Planet Bongo East Africa Radio. Mwaneno kabisa Rich Msafi niko hapa, lakini pia niko na mwanangu Pure Magic.
Yes sir.
Pale Master DJ Sama TZ yupo hapa. Wenzako saa 7 ndio tunaanza Planet Bongo, lakini saa 10 ndio tunaondoka humu ndani washikaji zangu. So na wewe pia unayo nafasi ya kutuandikia unaisikiza ukiwa wapi, lakini pia dakika 10 za maangamizi ya nani aloifanya kwako wewe ilikuwa noma zaidi kupitia 06 83 80 29 66 06 83 80 29 66. When you hear the sound, just know that this is Planet Bongo. Of course, wenzako wa Fantasy wanapokea maokoto weekend hii hapa hii.
Yeah. Maokoto ni mengi. Yeah. Tumeshazungumza hizi habari za EA Radio Fantasy League, lakini pia kama bado hukuwahi kuzisikiliza ama kuzitilia manani, basi inabidi uzisikilize sasa hivi mshikaji wangu. Baada ya mapambano ya raundi mbili tu ya kuwania maokoto ya EA Radio Fantasy League kwa mwezi Machi 2025, hawa ndio mameneja sita ambao wamefanikiwa kufanya vizuri na kuwa mabingwa wa EA Radio Fantasy League kwa mwezi Machi. Nazungumzia mwezi wa tatu. Kuna huyo wa kwanza anaitwa Nyela SC akiwa na Gray George, amemaliza na alama 191. Kuna mshindi wa pili anaitwa Living Tribunal Jafari Tenge, amemaliza pia alama akiwa na alama 189. Kuna mshindi wa tatu anaitwa Bora Uhai Mkenya Daima, amemalizana na alama zake ni 183. Lakini pia mshindi wa nne Black Stars FC Kevin William pia amemalizana na alama 179. Kuna alama 176 za washikaji zetu anaitwa Kapalot FC. Godfrey Mroso pia anawakilisha kama meneja, amemalizana na hizo alama za Ambazo nimekutajia pia 176 wamefungana pia na mshindi wa sita Ubaya Ubaya, Peter Kitalima amemalizana na alama 176 kama kawa. Mshindi wa kwanza mpaka watatu, usisahau kwamba wanaondoka na zawadi za shilingi 100,000 kwa kila mmoja, kwa maana kitita cha shilingi 100,000 za Kitanzania. Na mshindi wa nne mpaka wa sita wanaondoka na zawadi ya shilingi 50,000 kila mmoja, na zawadi za mabingwa EA Radio Fantasy League mwezi Februari na Machi zote zitatolewa tarehe 6 mwezi Aprili, kwa maana ya mwezi huu huu kesho kutwa tu pia hapo mwaka huu 2025. EA Radio Fantasy League 2024-25, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Of course, maskani kuu.
Vigezo na masharti vimezingatiwa.
Ujue Jumamosi sio mbali, ujue Mnyamwezi.
Yeah. Kesho si Ijumaa.
Leo Alhamisi ujue.
Yeah, kesho Ijumaa.
Yaani kesho kutwa yani ujue mchongo tunaongelea, yani ujue kesho kutwa ujue.
Ya kabisa.
Alafu kuna mchizi hadi sasa hivi eti ajue eti Jumamosi anashinda wapi. Wewe mtu gani wewe naye? Wewe vipi wewe?
Itakuwa huko nyuma ya muda sana.
Wenzako Jumamosi tunakutana zetu Kunduchi pale, Jango Beach, Kunduchi Dar es Salaam, kuenjoy burudani, kuenjoy hip hop. Watu wa hip hop wote tunakutana pale. Hicho ni kikao cha watu wa hip hop.
Kitu ambacho kifahamu pia hata kwenye upande wa hip hop kuna ile A list ya wasanii wa hip hop. Utakutana nao pale, B list, C list pia mpaka Z list wanapatikana pale, kwa sababu hip hop ni utamaduni, maarifa mengi tunakwenda kuyamwaga pale. Of course maarifa pia atakuwepo kutokea Kibaha.
And of course, mwanangu RJ anasemaga awote.
Haibagui, haichagui.
Together tunawakilisha. So nawe pia Mnyamwezi una nafasi, jisogeze pale Jango Beach Kunduchi, kwa sababu mlangoni pale Mnyamwezi utaacha bukuteni tu, lakini pia ukitoa bukuteni lako unapigwa loko bia mbili kama starter.
Yeah, Za kutosha.
Kifungua kinywa.
Mimi nikajua ni za kutosha, kumbe ni kama starter.
Iko ni kifungua kinywa.
Alafu utaratibu mwingine unaendelea zaidi.
Si ndio sasa?
Basi tukukaribishe mchizi wetu tuliondoka pale kwa ajili ya kudumisha utamaduni wa hip hop pia itakuwa poa zaidi, lakini Team Planet Bongo itakuwepo pale, itakuwepo The Party Master DJ Summer TZ. Wapi professional DJ Dea Fia Bebe Bebe.
Atakuwepo.
Febi mtoto mzuri atakuwepo.
Da.
Get well soon by the way. Rich Msafi kama kawa pia Magic pia nitakuwepo pale na uchongo mzima wa East Africa the radio. Najua kuna celebrities wengi sana pia na personalities wengi.
By the way mimi nitafika pale mapema sana kwa sababu mimi Jango Beach nitaenda kulala kesho.
Yeah.
Yaani kesho Ijumaa nalala Jango Beach na amkia Jango Beach.
Unalalia pale. Unalala na kuamkia pale.
Pale pale. Ikifika mida ya saa 10, ikifika mida ya saa 9:30 hivi nachomoka na kuja zangu ofisini Jumamosi, napiga top 20 kuanzia saa 10, saa 12 namaliza, niko Jango Beach pale kudadadeki mwendo mdundo.
Unachapa top 20. Sasa utake nini tena? Burudani ni nyingi sana pia hapa.
Mimi sina muda mwenzenu, sina muda. Kama vipi top 20 yenyewe naweza nikafanyia pale pale Jango Beach.
Inawezekana. Ah, kabisa inawezekana.
Sisi tumejaa na wingi wa mitambo.
Bana jana tulipiga ile verses kwa maana ya kwamba dakika 10 za maangamizi ya fulani na fulani ikawa ni mashup kali sana, kila mmoja akapendezwa nayo. Lakini siku ya leo baada ya watu kuwa na interested ama kuwa na kuvutiwa vya kutosha, tumeamua tuichape hii hapa. Maombi yamekuwa ni mengi sana ya kwake Godzillah akiwa na Farid Kubanda kwamba kila mtu aliangamiza kwa wakati wake, ila hapa unazisikiliza kwa pamoja, alafu tuambie pia ipi ilikuwa ni noma.
Si ndio? Bana. Okay. Marehemu Godzillah hiki ndicho alichokifanya, lakini pia na FID Q kwa pamoja wote tuambie nani alikalisha sana kwenye dakika 10 za maangamizi. Hawa walifanya hivi.
Mpaka kino, kila biti ukipiga na minimo and we know pande zote mpaka kino. Nimekuja in the house na mwanangu mmoja namuita Timo, nasimama wina, napanga vina, nakala sio Jeremiah la bakala pina, nasimama queen, nasafisha kadai cleaner, vina na vimimina, ishu za kina mina tubaki hapo kitambua na sasambua ukweli najua Abdalla Wambua, hata mkijua ukweli mtojua siku moja, labda mkikuwa makini kama Joe. I stand as a blow, I guess now you know ya zamani, let it go. Tumepoteza vitu vya thamani toka zamani, naiona mani. Asante mami, na niko hapa naisoma ramani, naisoma map chap chap, napanda kwenye glove kama Khaligraph Jones.
Mapena toshi kihasu si yako sababu sipo kwenye loss na life simple huwa ikosti, kwa hivyo nkaja dana treni or thoughts sikuja kuzubaa kushangaa kusaka chapaa boss, sikutaka kuivaa mikosi, nitaka kuivaa mikoti, sikuwa na passport password pin lakini ka crack codes walon support wote siwoni kwa line akina approach ilimfungue pocha noti to shine I took a fine. Je, mimi ni kaka mubaya, kaka so haya, kaka hunitaga na kaya, mama si unita brother bila shaka Mozaya, niko sick and tired of
Kwenye hapo kwa Godzillah pamoja na FID Q, nafikiri hapo mombo ngafu.
PQ.
Hapo pazito.
Kwa upande wako sasa hapo. Lakini mwanetu anaweza akatuambia kwa upande wake inakuaje?
Hapo pazito kwa sababu alichokifanya Godzillah noma ujue, alichokifanya Faridi pia noma ujue.
Vya kutosha. Na msijisaulisha kwamba Zila ndo alifungua mchongo wa dakika 10 za maangamizi.
Yaani noma, back in the days of course. Shout sana to King Zizi.
Yeah.
Lakini kwenye hii ya Godzillah pamoja na Fid Q.
Pamoto.
Pazito. Ikiwapendeza labda tusikie tena au msingependa?
Kabisa.
Kwa sababu da
Nafasi ipo. Ni pamoto kweli kweli.
kama ilikuwa noma sana hapa.
Mpaka kino. Kila biti ukipiga na minimo and we know. Pande zote mpaka kino. Nimekuja in the house na mwanangu mmoja namuita Timo. Nasimama wina, napanga vina, nakala sio Jeremiah la bakala pina. Nasimama queen, nasafisha kadai cleaner, vina na vimimina, ishu za kina mina. Tubaki hapo kitambua na sasambua, ukweli najua Abdalla Wambua, hata mkijua ukweli mtojua siku moja. Labda mkikuwa makini kama Joe, I stand as a blow, I guess now you know, ya zamani let it go. Tumepoteza vitu vya thamani toka zamani, naiona mani, asante mami, na niko hapa naisoma ramani, naisoma map, chop chop, napanda kwenye glove kama Khaligraph Jones.
Mapena choshi kihasu si yako sababu sipo kwenye loss na life simple huwa ikosti, kwa hivyo nkaja dana treni or thoughts. Sikuja kuzubaa kushangaa kusaka chapaa boss, sikutaka kuivaa mikosi, nitaka kuivaa mikoti, sikuwa na passport password pin lakini ka crack codes walon support wote siwoni kwa line akina approach ilimfungue pocha noti to shine I took a fine. Je, mimi ni kaka mubaya, kaka so haya, kaka hunitaga na kaya, mama si unita brother bila shaka Mozaya, niko sick and tired of.
Bana noma sana washikaji zangu.
Hatari, balala kutosha.
Si ndio? Unaambiwa amka, umaskini hautokomezwi kwa maombi wala miujiza, bali ni kwa jitihada na ufanisi sahihi kwenye utafutaji. Hiki ndicho ambacho brothers walitufanyia back in the days, kwamba sikia, usio tu ukazani tu ukiamka utakuwa unajua kwamba Fid Q unachana sana. Nipeni hizo dakika 10 niwaonyeshe.
Kipimo hicho.
Si ndio? Noma. Sasa sisi hatutaki kuingilia kati huu mchongo kwa sababu tukitoa maamuzi sisi tutaonekana kama tumependelea hivi.
Kabisa.
Kwa sababu kwa upande wangu mimi sina maamuzi sahihi.
Na sisi hatuko upande wote.
King Zizi naona aliua, lakini pia Faridi my brother pia naye alikalisha vile vile.
Kabisa. Aliangamiza pia.
Huu mzigo wa miba tumkabidhi Bosho.
Bosho Ninja malizane nao.
Au bebeza.
Huu mzigo wake huu.
Bosho inabidi atuambie kati ya King Zizi na Faridi Kubanda nani aliua?
Farid Kubanda, Fid Q, yeah. Shida ipo.
Ataweza kuongea?
Ukizungumze.
Au naye ataogopa my brother? Basi ninja huyo hapa.
Tumsikie.
Dakika 10 za maangamizi za Fid Q na za Godzillah, for me kuzirate ipi itakuwa ya kwanza, ipi itakuwa ya pili ni ngumu, lakini naweza kutoa ufafanuzi kwa namna kama ifuatavyo. Mfano, najua Godzillah ni rapa mkali sana na Fid Q ni MC mnoma, unajua. Kwa hiyo kila mtu ana namna ambavyo anawasilisha kitu chake, yani wana uwasilishaji tofauti sana, unajua, yani wana uwasilishaji tofauti. By the way, mimi zote zimenivutia kutokana na hazifanani, yani hazifanani, yani Amini Godzillah ali freestyle sana, aliswag nini na nini kama kawaida yake. Then Fid Q kama tunavyomjua Ngosha the Swagger Don, naye akanyoosha vile vile ma punchline. So for me kila mmoja na rate namba moja kwenye upande wake. Naona tu amenyoosha wote kwa sababu nimeona Godzillah yeye amezingatia sana swag na ma freestyle, ila Fid Q nimeona kabisa amenyoosha ma punchline na nini na nini kama kawaida, kama ambavyo tunavyomjua Ngosha the Swagger Don.